Good.
Najua ni asubuhi.
Ni asubuhi. Good morning, good people. Leo ni tarehe 8.
Kabisa.
Wakati ambao Rongo University tunasema tuko kadi. Tuko kadi ambao leo tunafanya uchaguzi wa wale ambao tunaita Viongozi ambao watatuongoza kwa mwaka RUSA 20 2026 2027.
viongozi. 26.
Na tunawahimiza Rongo University mjitokoze wote moja kwa moja, chukua kalamu, pita moja kwa moja katika lango kuu la Rongo University. Usalama umeimarishwa, ingia pale, mpigie yule ambaye unampenda kura. Na studioni siko peke yangu, niko na mwenzangu atajitambulisha.
Langu jina ni Brian Achaye. Kwanza leo hii ikiwa ni special day to the Rongo University Fraternity.
Naam.
Tunasema shukran sana wapenzi watazamaji wetu. Najua imekuwa siku mingi sana wamekuwa wakiwa na sisi, wametembea na sisi.
Naam.
Na leo hii basi ni siku yetu pia sisi kuwapungia mkono viongozi hawa ambao wamekuwa kazini.
Naam.
Wengine wamefanya kazi safi na wengine kusema kweli hawajafanya kazi.
Kawaida ya siasa. Kuna wale hufanya na kuna wengine hawafanyi.
Lakini kwa wale ambao wamefanya tunawapa heko na kongole Na wale wenye kazi tunawaomba waweze kukubali na waweze kuwachagua sasa viongozi wengine.
Heko kabisa. iliwashinda kidogo, Naam.
Na pia tunapeana wito kwa wanafunzi ambao sasa wanaenda kuchagua viongozi wao hii leo.
Naam.
Basi wasiwe na ule mustakabali wa kusema kuwa mimi lazima nipigie mtu wetu. Hiyo kitu tumekuwa tumekataa kutoka kitambo.
Tumekata, tunasema kwa lugha ya Kiluhya tawe, kwa lugha ya Kijaka wadagi, sijui huko kwenyu mnasemaje?
Tuachane kabisa.
Tuachane kabisa. Tunasema kuwa ile ukabila hatutaki. Piga kura kwa yule mtu ambaye unaona atafanya kazi, yule mtu ambaye atakuwakilisha kwa ile chuo zako, kwa sababu kuna shida mingi hutokea wakati ambapo tunakaribia mtihani, shida za ile kitu tunaita exam card. Inafika mahali inakataa, inabidi kama mliweka kwa kiongozi ambaye anajua kufanya kazi, atawashughulikia na mtasaidika.
Shukrani. Kwa hivyo pia tunakuwakumbusha wanafunzi ambao leo hii wanaenda kupiga kura, na jambo nimeweza kuona kama watangazaji wetu wameshafika kwenye ground.
Naam.
Wanasema kuwa Mambo yako shwari kabisa, kila kitu kiko shwari.
mambo yako shwari. Naam.
Na hivyo basi tunawasihi wenzetu pale ambao wanazidi kuhakikisha kuwa shughuli hii inafanyika vema.
Naam.
Tunasema heko kwenu pia. Na pia tunawahimiza wanafunzi waweze kuwahamasisha kuwa kuna amani.
Kuna amani.
Amani siku zote ni muhimu sana.
Naam, kwa sababu nimepita pale Chuo Kikuu cha Rongo asubuhi, nikiwa kwa gari langu nikikuja studioni, nilipita pale nikaona wale lecturers wetu wako pale pia wamekuja kuangalia angalia uchaguzi unaendelea vipi, pamoja na yule tunamuita Professor Samuel Gudu ambaye ni Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Rongo. Polisi pia wako pale wameekelea amani inaonekana kuhakikisha kuwa hakutakuwa na vurugu ambayo itachochea uchaguzi wa Chuo Kikuu cha Rongo kwenda ulivyotarajiwa.
Na pengine Brian Wasonga, niweze kuuliza swali kama hili. Umeweza kuona, tumeona wanafunzi wengi ambao wameweza kujitokeza, na pengine tuliweza kuona wakati uliopita wanafunzi hawakuweza kujitokeza kwa wingi ili kuwachagua viongozi, ambapo wengine wanasema mwaka huu sasa hatutaki jambo hili lijirudie tena, na wengine wao wamesema lazima wawe kadi.
Bila shaka. Naam. Kwa sababu Chuo Kikuu cha Rongo, licha ya uchaguzi ambao unaendelea, internal election, kuna ule uchaguzi unakuja, na kwa 100% nimeona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Rongo, hasa wale tunajiita Gen Z, wamekuwa kadi.
Hiyo ni shukrani sana, tunapea heko sana kwa serikali kwa huo usimamizi wa IEBC.
Naam.
Manake nimeweza kuona pale nikitoka chuoni pale, nikitoka kwa lango kuu, kuna kitengo ambacho wananiambia nijiandikishe kama mpiga kura kwa serikali ijayo.
Naam. Naam.
Na nikitoka kwa lango la pili tena, pia nawapata tena kuna wengine tena, nikitoka kidogo nikisonga chini nikifika kwenye zahanati, pia napata kuna wengine. Hivyo basi inaashiria kwamba hii si mambo ambayo tunakuwa tunasema kuwa hii serikali tumechaguliwa ni sisi. Unaona sasa kiboko ambacho utatumia kumpiga ama kumuingisha serikalini mtu ambaye atakusaidia hapo mbeleni ni kuchukua kadi.
Kukuwa kadi bila shaka. Na hapa Rongo University tunasema tuko kadi, tuko ngangari, kuashiria kuwa wale viongozi tutachagua ni viongozi ambao hatuchagui kulingana na ukabila, hatuchagui kulingana na urafiki. Tunachagua wale viongozi ambao tunaona watatusaidia na Na kupeleka wito wetu mbele kama Chuo Kikuu cha Rongo, hasa tukianza na rais ambaye atatupeleka na mwaka huu RUSA 2026 2027. Na kumbuka kuwa uchaguzi huu utakuwa unakukujia kenye kenye, wakati ambao matokeo yatakuwa yakitolewa yatakuwa yanakukujia kenye kenye mubashara ndani ya Vince Media.
Pengine Wesonga.
Naam.
Kwa muono wako umeona tumekuwa na rally zimeweza kufanyika, kuna wale wa CCM, wengine walikuwa wanasema wao ni LCM. Wewe umeweza kuona kuna uzito upi katika ama kuna changes gani ambazo zimeweza kufanyika kutokana na siasa za hapo mwaka uliopita, mwaka 2025 26?
Kwa mtazamo wangu, zile ambazo tunaita coalition za mwaka huu zimenifurahisha sana kwa sababu huwezi pata coalition hasa sisi kama Vince Media tulikuwa kwa coverage ya zile rally, tuliona kila mmoja, kila mwanafunzi alikuwa anafurahia kuangalia ni viongozi wa kabila zote, kuna namaanisha CCM, namaanisha LCM, hawa viongozi ambao wanataka kuchaguliwa ni wa kutoka kabila mbalimbali, wakianza na rais, ule ambaye tunaita secretary general, governor. Ukiangalia hawa viongozi wa kila shule, shule ya mawasiliano, shule ya elimu, ni viongozi toka mbalimbali. Kwa mtazamo wangu naona yule atakayepita ambaye anaweza kuwatumikia wale tunaita comrades, apite na tushughulikie, kwa sababu tunataka kwenda mbele kama chuo.
Pengine ili swali ambalo naweza kuuliza kwa sasa, kuna viongozi ambao pia mimi nimeona, lakini kwa muono wangu wamekuwa wakifanya kazi katika serikali iliyopita na bado nawaona wameingia wanaulizia katika hii serikali, na wengine wao si vibaya kusema wamefanya kazi hafifu kabisa.
Naam, bila shaka.
Lakini pia tukiangalia hawa viongozi na wamechukua vitengo vya juu sana. Lakini walikuwa katika vitengo vya chini na hawakuweza kufanya kazi safi kadri mwanafunzi alivyokuwa anakadiria. Kwa muono wako unafikiria wanaweza kubadilika ama ni nadharia tu? Kwa maana niliweza kuwa pale na pia huu wakati nimeweza kupewa hiyo fursa, basi ni mtindo ni ule ule, kalamu ni ile ile nitaiandikia. Unaona wanaweza kuandika vema ama wanaweza kubaki tu, tuseme kuwa njia itakuwa ni ile ile?
Wanasema kuwa tusitumie akili za mbuzi, bali tutumie akili tambuzi. Bila shaka walipokuwa pale vitengo vya chini, ukishindwa kushughulikia wananchi kwa kitengo cha chini, bila shaka kitengo cha juu huwezi sema kuwa utafanya, na yale madogo ya pale chini ulishindwa kufanya. Kwa mtazamo wangu mimi naona ni upon those Rongo University comrades wahakikishe kuwa waliangalia ile uongozi uliokuwa hapo baadaye umefanya nini, ni nini umekosa kufanya, na wakuja warekebishe.
Na pengine hapo jana katika mazungumzo yangu ya binafsi na mmoja wa wanafunzi wale ambaye ni anawaongoza basi katika chama kile, unajua kuna vile vyama, yani the coalitions. Niliweza kuongea na mmoja wao na pia nilikuwa unajua sisi kama journalist huwa tunaangalia ulifanya nini Na kuna kiongozi mmoja ambaye walikuwa wanampigia sifa sana.
pande zote.
Unajua siku zote tembo ukimsifu sana tembo hulitia
maji, bila shaka. Lakini huyo tembo sidhani kama atalitia maji. Ni mtu wa watu, yuwapenda watu. Naam.
Hivyo kwa sasa kitumbua hakitaweza kuingia mchanga.
Rongo University wakifanya uchaguzi ambao ni mzuri, tutajivunia kama chuo.
Shukran sana. Hayo ni maoni ambayo tumeweza kusikia kutoka kwake Brian Wesonga.
Naam.
Na pia wewe kama mwanafunzi unachokihitaji ni kuibeba nini?
Kalamu.
Kalamu.
Na ile ambayo tunaita campus card.
Na natumai hakuna haja uweze kubeba kalamu, manake IEBC wako pale, wanakubebea kalamu hapo kwa booth, utakuwa tu na kalamu. Wewe beba kitambulisho chako.
Naam, na pia kuna wale tunaita agents, watakupatia kalamu.
Utakuwa na kalamu pale.
Naam.
Na pengine hapo jioni baadaye tutakujia na matukio, nani kashinda, nani kaanguka. Unajua siku zote lazima tuwaseme.
Lazima kuwe na mshindi na mshindwa.
Kabisa.
Naam, lakini wote ni washindi.
Kwa sasa wote ni washindi.
Naam, kwa sasa hakuna aliye juu. Kila mtu ako kwa kile kinyang'anyiro, vuta nikuvute. Ukiangalia kwa mfano kwa kile kisanduku cha kupiga kura, inaangushwa ya mwingine baada ya mwingine. Sasa ni vita. Ni kama yale matone ya maji yanatoka kwenye bati.
Wanasema dondoo.
Yanadondoka. Sasa yanadondoka tu. Mwenye ambaye anajua matokeo ni Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Hapo ndipo tunatamatisha kipindi chetu, na pengine ikifika hapo jioni baadaye, unajua siku zote Ikifika hapo saa 6, saa 7, pengine tutakuwa tunajua nani wale ambao wameonyesha dalili. Unajua dalili ya mvua inaonekana mapema.
Naam.
Manake tutakuwa tunaona sherehe zimeanza pale pale kidogo kidogo. Nasi tutakuwa hapa studioni kukujuza ni nini kinajiri, ni nini kinaendelea, nani kashinda na ni nini kimeweza kufanyika. Kwa hivyo usiweze kubanduka hapa Vince Media, kila kitu kitakuwa shwari. Kwako Brian.
Kumbuka kuwa matangazo ya matokeo tutakuwa tunakuletea kenye kenye toka hapa Vince Media. Kumbuka kulonga nasi kwa mitandao ya kijamii @VinceMedia Facebook, TikTok @VinceMedia, pale YouTube @VinceMedia and Instagram as Vince Media. Kumbuka pia kunifuatilia kwa mitandao ya kijamii @WesongaUpdates. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Wesonga Brian, nakutakia mchana mwema.
Langu jina ni Brian Nyachae. Shukran za dhati.